Ndugu wahitimu, nimeambiwa kwamba mliingia hapa mkiwa 993 kuanza mafunzo. Leo mmemaliza mkiwa 953. Maana yake kuna wenzenu hawakuiona siku ya leo. Tumeambiwa sababu za wao kuacha. Wako waliostaafu, wako waliougua, lakini wako ambao ni kwa sababu ya nidhamu. Kiu yetu na tamaa yetu sisi serikali, wizara pamoja na IGP ni kuwaona ninyi mnakuwa chachu ya maendeleo kwa watu, mnajenga mshikamano zaidi kwenye jeshi la polisi na kulipa uweledi mkubwa jeshi hili. Kuhitimu mafunzo haya ni hatua mojawapo ya kuendelea kujifunza zaidi. Mtajifunza kwa wakubwa wenu, lakini msifunge masikio yenu kujifunza kwa walio wadogo. Wasikilizeni wale mtakaopewa kuwasimamia, kama ninyi ambavyo mnatamani kusikilizwa na wakubwa wenu. Wakati wote msione fahari ya vyeo mlivyo navyo, muone fahari ya kazi iliyoko mbele yenu. Katatueni matatizo ya Watanzania. Watanzania wanahitaji jeshi lililo imara. Imani yao ni kwamba usalama wao na maisha yao pamoja na mali zao yako mikononi mwenu. Nendeni mkawape huduma Watanzania. Na ninyi mliomaliza mafunzo haya, kaonyesheni tofauti mahali pa kazi, ili wengine watamani kuja. Ninajua mnaweza kulaumiwa wakati wa kutenda kazi. Msivunjike moyo. Ni kawaida katikati ya kazi kuna watu hawataridhika, lakini wale wasioridhika wawe tu wale ambao ni wahalifu. Watu wema wafanyeni kuwa rafiki zenu. Msijitenge na jamii, kakaeni karibu na jamii. Wakati wote sikilizeni mahitaji ya jamii. Tendeni haki. Haki hulistawisha taifa. Anayestahili haki apewe, anayestahili adhabu aipate. Wale watakaostahili kupelekwa mahakamani kwa makosa mbalimbali wapelekeni kwa haki. Msiwabambikie watu kesi. Kachukieni rushwa, maana rushwa hupofusha akili ya mwanadamu. Fedha inayohitajika bilioni 1 karibu na bilioni na milioni 200. Nataka nitoe wito kwa wizara. Jambo hili si fedha nyingi sana, Mheshimiwa Waziri. Katafute mahali kokote utakakopata uwasaidie hili jambo likamilike. Ninafahamu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha hapa bilioni 2.5 kwa ajili ya majenzi haya. Heshima ya Mheshimiwa Rais ni kuona majengo hayo yanakamilika, na sisi tumsaidie Mheshimiwa Rais kufanya kazi hiyo iwezekane.